Salama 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 salama. Hello madam, habari yako? Mama County, hujambo?
Ziara ya siku 2 ya naibu wa rais William Ruto katika eneo la Pwani
Lakini nzuri.
ilianzia kwenye karamu ya kufana iliyohudhuriwa na vigogo wa CORD katika eneo hilo. Ziara hii ikijiri juma moja tu baada ya naibu huyo wa rais kuzuru eneo la Magharibi, eneo linalopaniwa kuwa ngome ya muungano wa CORD, ni ishara tosha kwamba muungano wa Jubilee umeanza kunyosha mkono wake kwa wahasimu wake kisiasa.
Vile tulivyo hapa, vyama ni tofauti, rangi na kimo ni tofauti, lakini sote tumechaguliwa kushughulikia mambo ya Wakenya.
Kwenye ziara hiyo, Ruto aliyeandamana na viongozi kadhaa wa mrengo wa Jubilee aliwataka viongozi wa eneo la Pwani kuweka kando tofauti za kisiasa na kushirikiana na serikali katika kunufaisha wenyeji wa Pwani.
Sisi kama serikali kuu tuko tayari kufanya kazi pamoja na nyinyi. We are ready, we are prepared to work together. Kwa sababu ya muhimu sasa sio chama, ya muhimu sasa ni kazi.
Kwenye ziara hiyo iliyojumuisha kutathmini hali ya miradi kadhaa ya maendeleo, Ruto aliahidi kuwa iwapo viongozi wa eneo hilo, wengi wao wakiwa wa muungano wa CORD, watashirikiana na serikali, basi masuala sugu likiwemo lile la ardhi yatakuwa rahisi kutatuliwa.
Hujambo?
Na sio tabasamu kwenye nyuso zao tu zilizoashiria mapokezi wa ujumbe wa Ruto, bali kwa maneno yao wenyewe, ambapo viongozi hao waliazimia kushirikiana na serikali katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo hilo.
Naomba kwa niaba ya watu wa Mtomondoni, baada ya hapa Bwana DP, niko na memorandum, hata naona zishafika. Nitakuachia memorandum zetu watu wa Mikanjuni na Mtomondoni, alafu ukirudi Nairobi, najua swala hili tutapata jibu kabla president, ama hata saa hii mimi najua uko na majibu, manake ni kusema na unatenda.
Na sisi tunakuhakikishia ya kwamba ile speed ambayo munaenda nayo ya watu wa Pwani kuweza kutatua tatizo la uskota, itakapofika mwaka ule mwingine utaona misimamo ya marafiki, maanake sisi huwa marafiki wa dhati.
Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.